Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, leo tusikilize hadithi ya Abu Huraira ikizungumzia namna shetani anavyotia wasiwasi katika nafsi ya mtu pindi anapoingia kwenye swala. Abu Huraira anasimulia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha nudiya bis-salati, pindi inapoadhiniwa adhana kwa ajili ya swala, adibara shaitani, shetani hukimbia. Walahu dhurasun, tena huku akijamba, hata la yasmaa at-ta'dhina, hukimbia ili asije akaisikia adhana. Fa idha qudhiya nidau, pindi adhana inapokwisha, aqbala, hurejea. Hata idha thuiba lissalati adibara, mpaka inapokimiwa swala shetani hukimbia tena. Hata idha qudhiya at-tathwibu aqbala, mpaka kunapomalizika kukimu basi hurudi tena shetani. Hata yakhtira baina almar'i wa nafsihi, mpaka hutia wasiwasi kati ya mtu na nafsi yake. Yakulu, husema shetani kumwambia mtu ambaye yuko ndani ya swala, udhkur kadha wa kadha, kumbuka jambo hili, kumbuka jambo lile. Anamkumbusha mambo ambayo lima lam yakun yadhkuru min qabli, mambo ambayo hakuwa anayakumbuka kabla ya hapo. Hatta dhalla rajulu ma yadri kam salla, mpaka anabaki mtu kuwa hafahamu ameswali rakaa ngapi. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Bukhari na Muslim. Hivi ndugu yangu Muislamu, ndivyo shetani anavyokuja ukiwa ndani ya swala kukushawishi na kukukumbusha mambo ambayo hukuwa unayakumbuka kabla ya hapo. Anakukumbusha na kukutia wasiwasi, kumbuka lile, kumbuka jambo lile. Basi kuwa makini ndugu yangu Muislamu, pindi unapoona hali hiyo, hakikisha kwamba unaidhibiti nafsi yako na kutunza kumbukumbu zako. Uwe ndani ya swala, uwe unamfikiria Allah tu na si mambo mengine mpaka hapo unapomaliza swala yako. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.